Mimi nataka unifanyie kitu kimoja tu.
Kitu gani tena?
Nikashtuka kama hivi, lakini sikuonesha ule uhalisia kabisa kama nimeshtuka.
Mm.
Anambia mimi sitaki nikufuck. Mimi nataka uninyonye tu. Nataka unisake. Can you?
Hapo mwanzo ulisema alikuahidi hela kiasi gani?
800,000 aliniambia atanipa.
800,000 ndo anataka ku nini tu, hataki kula mzigo.
Haya, mimi mwenyewe nivambiwa hilo dau kwanza, nakwambia kwani hata nililemba, si ndio maana hata nilienda haraka haraka.
Yeah, sure.
Maana 800,000 mimi kwangu nyingi, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka nivifanye, afu nikaona kwamba okay, kwa pesa hii, kwa vitu vyangu ambavyo nataka kufanya inaweza ikanisaidia nikasolve baadhi ya vitu vyangu.
Mm.
Mimi na mambo mengi sana na majukumu mimi binafsi mimi kama mimi.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo nikamwambia sawa. Hutaki kunifaki. Sasa nikasema huyu mwanaume gani?
Mm.
Hataki kufaki. Maabati yote haya nilompa hataki kufaki.
Mm.
Huyu anataka nini? Nikasema okay sawa. Labda sio kila mwanaume unajua anapenda kufaki. Nikasema labda anataka tu tuenjoy, labda ni msaki. Mimi nikasema sawa, niko tayari kwa chochote.
Mm.
Mbona sasa 800,000 mbona nyingi hapa, nataka nifanye nini? Kama naona kunyonya ndio 800,000 tu. Kweli? Sio kweli. Nikasema poa. Basi akavua nguo, suruali akavua, akabaki na boxer. Alivovua hivi pap. Ndugu mtangazaji, nilichokikuta.
Alright.
He.
Nini tena?
Kaoza.
Kaoza? Kusema kaoza unamaanisha nini?
Kaoza, yani ume wote ule umeliwa. Kaoza, nakwambia mipele mipele kama milengelenge natoa usaa usaa, midude midude, mivimba vimba. Yani kimebaki kibubutu, kimebaki kile kichwa tu basi. Kichwa tu ndio kilichobaki ndugu mtangazaji. Unajua yani kidonda.
Ndio.
Yani kama vile kama kuku ambaye kama paja la kuku umelibanika kwenye moto.
Mm.
Alafu sasa kababuka kakauka mpaka limetoka ngozi ngozi, libaki maji maji, yale unaona hadi nyama zekundu za ndani zile, Kwa hiyo kimeisha, yani umebaki tu mwembamba, yani kwa hiyo kimebaki tu kichwa kaoza kiasi cha kwamba harufu unayoisikia hapo ndugu mtangazaji, we mwenyewe yani unasikia, ushaisikia harufu mpaka kichwa kinauma.
Mm. Ndio. Mm.
Nilikuwa najisikia vibaya, lakini nilikuwa najikaza moyoni. Akanambia nataka uninyonye. Mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya hivi. Akanambia hivi, sikiliza, hapa ndio ushaingia ndani na hichi kitendo utachokifanya, na kama hutaki nitakupa cha moto.
Mm.
Kama mimi tena, he, cha moto. Akanyanyua mkono hivi akanionyesha cha moto. Mimi nikashtuka.
Nakuonyesha cha moto ni cha moto nini? Labda inawezekana mimi sijaelewa na Mtanzania mwingine labda atakuwa hajaelewa. Unamaanisha nini?
Bastola.
Oh, acha.
Kaonyesha bastola.
Tulia bastola.
Bastola mguu wa kuku wa kwenda. Mimi tena kabidi nitulie, maana ndugu mtangazaji, ugali mgumu lakini mtamu, lakini maisha matamu kuishi, japokuwa tunapata ugali kwa mateso, lakini maisha matamu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Basi baada hapo nikamwambia mimi nimekubali.
Mm.
Akaniambia usiwe muoga, kama utaenda na mimi sawa, utakuwa mpenzi wangu, utakuwa mtu mzuri sana kwangu, nitakusaidia chochote unachokitaka na nitakupa pesa nyingi zaidi ya hizo. Wewe shida yako nini? Binti mzuri kama wewe unaogopa ogopa, unaogopa ogopa nini? Huyu nikafikiria, nikasema sawa. Hapo kaishikilia, lakini akiona kama vile bado naoga oga, anakuwa kama anaishikashika hivi. Nikaona hapa sija kanibutua kweli mimi.
Mm. Usije ukaogopa, usije ukamwagwa ubongo.
Namwagwa ubongo wala nakupiga kifua.
Mm.
Nikasema sawa, mimi nimekubali, basi isogeze huko hiyo hapo. Mimi nikiangalia hivi naogopa, nahisi kama vile unataka unipige nayo.
Unipigia. Mm.
Akanambia basi haina shida. Ndugu mtangazaji, nilifumba macho.
Mm.
Nilinyonya huku najisikia kichefuchefu, huku mimate natoka. Yaani unavyonyonya siku na ile mipelempele na usausa ile.
Kama inatusuka.
Kama inatusuka unafanya kuchu kama unakula jicho la kuku.
Ndio. Mm.
Mipele ile inapasuka unavyofanya hivi, unavyopeleka tu, unavyonyonya nyonya hivi.
Mm.
Yaani yenyewe ndio kama unaenda kuipasua sasa.
Mm.
Mungu wangu, nikasema mimi jamani, mimi nasemea moyoni ndugu mtangazaji, shughuli naifanya, yeye kule ana enjoy.
Mm.
Alafu ndio mwingine paka anachukua hichi kichwa changu anakuwa kama ananikandamizia, yeye ananikandamizia.
Anarudi. Sasa umesema ilikuwa imelika. Iliwezaje kusimama? Au ikisimama inakuwa na muonekano gani?
Ilikuwa inasimama kwa sababu gani? Sikuwa imelika, yani imelika lakini iko strong.
Yaani kama na oh, ya.
Iko strong lakini ilikuwa ni kidonda. Kifupi ni kidonda jamani. Jamani, sisi wanawake tunapata tabu. Jamani. Yaani kile kilikuwa kimebaki ni kichwa peke yake. Kweli nilinyonya nilivyomaliza pale ndugu mtangazaji, nilipewa langu, nilitoka mbio.
Hukuamini.
Nilisahau kufunga zipu, lakini nilienda kufungia mbele huku nakwambia.
Ni mbio.
Ni mbio nilikimbia kama kichaa huko barabarani, napita natema mate nakimbia huku kama Yaani kama watu wangeniona mimi ningekuwa namba moja katika michezo ya riadha.
Mm.
Moja kwa moja baada ya hapo sasa nikaa napita naangalia vibango viko wapi, hata kama nitakutana na nini na vibango cha hospitali.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu ana mimi.
Mm.
Nikafika sehemu nikasoma hospital. Nikasema asante Mungu.
Mm.
Nikaingia hospitali moja kwa moja, watu wote walinishangaa. Unajua hospitali kuna kuwaga na watu eh.
Mm.
Walinishangaa moja kwa moja nikaingia. Wakaniambia hebu subiri subiri kwanza. Reception umefika pale? Nikamwambia sijafika, nikafika. Jinsi walivyoniona ikabidi kwanza wanichukue waniweke sehemu waanze kuniuliza maswali. Nikawaelezea ukweli. Baada ya kuwaelezea ukweli, wakaniambia inabidi tukufanyie check up. Nikasema sawa. Nikamwambia msisahau na kunipima. Akasema sawa. Ilikuwaje? Si unajua wanakwambia, wanakueleza, lakini kama vile kuna mama watu wazima, mababa, madokta, manesi.
Mm.
Nyie watoto wetu na nyie mmezidi bwana. Maisha gani mnavyohangaika hayo? Mliambiwa msome hamtaki. Ni tena jamani, naombeni nisaidie, naombeni msaada, naombeni msaada, nalia, nimechanganyikiwa, natapika, yani sielewi.
Mm.
Kila nikikumbuka nikivuta picha hivi najisikia kutapika. Wakanifanyia check up, wakanigea dawa, wakanipiga sindano, wakaniambia kila baada ya miezi 3 inabidi unakuja kufanya check up na check up ya HIV, na HIV pia nilipima. Kutoka hapo, ndugu mtangazaji, nilirudi nyumbani. Sikurudia tena, na nikasema mimi tena basi sitaki kusikia hizi shughuli, sitaki kusikia tena hiyo shughuli. Nikaacha ile pesa niliyopata iliyobaki pamoja, kwa sababu nijitibia kule, afu kuna pesa nilitumia, yes, kuna pesa ambayo nilikuwa nimetumia.
Kiasi kilichobaki. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikasema hapa sasa, hii Mungu wangu nifanye biashara gani?
Mm.
Nimefungua kigenge changu cha nyanya.
Wow.
Ya, kwa sasa hivi nauza biashara yangu ya nyanya na angalau najishughulisha kwa kweli, namshukuru Mungu.
Angalau unajishughulisha. Je, ukipigiwa tena simu na yule mtu itakuwaje? Au hakuwahi kutafuta baada ya hapo?
Hapana. Hapana, sitaki, na namba yake nilidelete kabisa.
Na yule rafiki yake hakuogopa kwamba unaweza ukamtangaza labda kulingana na situation alionayo?
Kwa kweli hata sijajua.
Hujataka mawasiliano nayo kabisa.
Wote niliwadelete, niliwa cancel na niliwa blacklist kabisa.
Asante. Ni hayo kutoka Bill Media. Nadhani umekisikia kisa kilichotokea ama alichokipata dada, alichokipitia mwanadada hapa. Hayo ndiyo maisha ya Mtanzania kila siku, na hivyo vitu vipo katika mazingira haya haya tunayoishi. Unaweza ukaelewa ni kiasi gani watu wanaweza kuwa wanapitia, ama katika pitapita unakutana na magumu kwa kiasi gani. Nikukumbushe tu wewe ambaye huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha utana notification. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Bill Media. Kwa more exclusive, ambatana nasi muda na wakati mwingine.